Mahali kwengine kwa kukimbilia ila kwako wewe Yesu mwana wa Mungu, uliyemwaga damu yako ili ukaweze kutuokoa, ili ukaweze kutusamehe. Nastahili sifa na utukufu Jehova. Sema Mungu wa mama mwanzilishi hakika ameinuliwa juu, hakuna kama yeye. Tukuze kwa moyo wako wote. Ameinuliwa. Umeinuliwa, umeinuliwa, Baba, Baba umeinuliwa, Yesu Tazama umeinuliwa, Baba yangu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna, hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu
Ni wakati wa kuabudu, abudu na moyo wako.
kama wewe.
Yesu,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Wewe ni mwenye huruma, Yesu ni mwenye upendo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna, Hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Mpendwa, labda uko na Mungu wako mwingine, lakini Mungu wa mwanzilishi hakuna alimshindalo. Yeye ni mwenye huruma, tena ni mwingi wa neema, na rehema zake zinadumu milele. Hakuna, tuko na hakika naye kwa yale ambayo ametutendea. Yeah. Yeah. Hakuna Mungu awezaye aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
Maishani mwangu. Ninapokuwa na shida, yeye anaitatua. Unapomkimbilia mama, shida yako inakuwa ni mwisho. Baba yangu, labda uko na Mungu mwingine, lakini yuko Mungu ambaye ni hakika. Hey! Hakuna. Sema hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hey!
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna. Hey! Sema hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hey!
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna. Hey! Imba hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Faraja yetu tunatoa kwake, amani yetu tunatoa kwake.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, sema hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Umeungama dhambi ndio njia ya uponyaji, ndio njia ya kutakasa.
You've confessed the sin. That is the way to healing.
Ugonjwa haujaondoka, ugonjwa umeondoka, wewe unaamini nimesamehewa kwa damu ya Yesu.
Whether the disease has not gone, whether the disease has gone away, you believe I'm forgiven by the blood of Jesus.
Una hakika hiyo ndio njia ya utakaso.
You are certain this is the way to sanctification.
Kupona kumekuja, kupona hakujaja, unaendelea kutubu dhambi na kuacha.
Whether healing has come, healing has not come, you continue repenting sin.
Lakini wajuta wasema, labda ile ndio maneno niliyozungumza sio yale yalileta ugonjwa huu.
But you regret and say, maybe whatever I shared is not the root cause.
Oh, wazungumza kwa sababu ya kupona.
So you are speaking for the sake of healing.
Hiyo ndio njia ya utakaso.
That is the way to sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio njia ya utakaso.
That is the way to sanctification.
Si kwamba ukaondoka na ugonjwa uko pale huendi mbinguni.
Know that should you live today with a disease, you want to go to heaven.
Amen.
Amen.
Mradi roho yako haina neno na mtu, ina amani na watu wote, na umeungama na kuacha dhambi zako, roho yako iko safi, unaenda kwa Baba Mungu.
So long as your soul doesn't ought against any, it has peace with all, and you've confessed and forsaken your sins, your soul is clean, you will go to the Father God.
Huna neno na mtu, kama anavyosema, mnaposali na kuomba, aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
You've nothing against any. As he says, whenever supplicate and pray, believe you've received, and they shall be yours.
Haleluya. Ni kesho ni kesho kutwa vitakuwa vyenu.
Hallelujah. Be it tomorrow or day after tomorrow, they shall be yours.
Si mpaka vije ndio useme, kumbe kweli yale niliyosema kumbe ndio alileta haya.
You don't need to wait and say, truly I shared the truth.
Ugonjwa huko hakuna, sisi tunaungama dhambi zetu, maana ndio njia ya utakaso.
Whether the disease is there, there's no disease with you. We confess our sins. That is the way to sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatungoje mfupa unauma ndio tuseme mimi na dhambi, maana ndio njia ya utakaso.
We wait for the ache in the bones. That is the way to sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.